Kuanzia Januari hadi Aprili mwaka huu 2023 kumejitokeza matukio ya watoto kufa maji kwa kusombwa na maji na kutumbukia kwenye madimbwi au visima au mashimo yaliyojaa maji. Matukio hayo yametokana na mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali hapa nchini, na katika kipindi hicho ambacho ni Januari hadi Aprili mwaka huu, kama nilivyosema, watoto takriban 37 wamepoteza maisha kutokana na kusombwa na maji, kutumbukia kwenye visima, mashimo na madimbwi ya maji. Baadhi ya mikoa ambayo matukio haya yameripotiwa ni pamoja na Arusha, Dar es Salaam, Katavi, Kilimanjaro, Kigoma, Morogoro, Mwanza, Pwani na Rukwa. Baada ya uchunguzi imebainika kwamba baadhi ya visima, mashimo yaliyochimbwa hayafunikwi wala kuwekewa tahadhari ya aina yoyote au uzio ili kuepusha madhara yasitokee hususani kwa hao watoto. Lakini pia imebainika kwamba baadhi ya wazazi au walezi hawatoi ulinzi au hawawalindi watoto wao, wanawaacha wanazagaa tu ovyo ovyo, au wala hawawapi tahadhari ya aina yoyote, au pale inapobidi wanapoona kuna mvua nyingi zinanyesha, basi waweze kuwasindikiza hata kwenda shuleni au sehemu mbalimbali, na matokeo yake watoto hao wanapoteza maisha kwa matukio kama hayo. Jeshi la Polisi lingependa kutoa tahadhari na wito kwa wazazi kwamba kuwalinda watoto ni kuwa na kuwapa uangalizi ni takwa la kisheria, lakini pia ni la kidini ambalo linahitaji wazazi na walezi kuwalinda watoto wakati wote ili wasipatwe na madhara. Jeshi la Polisi linatoa wito na tutaendelea kuwachukulia hatua wale ambao itabainika wameshindwa kutekeleza jukumu hili la kisheria, lakini pia la vitabu vya dini vinavyotuelekeza. Aidha, Jeshi la Polisi lingependa kutoa tahadhari kwa wale wanaotumia mitandao ya kijamii vibaya, kwa sababu hivi karibuni imeonekana taarifa ambayo imerushwa na mhalifu mmoja ya gari aina ya Land Cruiser Hardtop ikisombwa na maji na kuandika au kubadilisha maneno na kusema kwamba gari hilo au tukio hilo limetokea hivi karibuni katika mkoa fulani. Kiuhalisia, gari hilo Hardtop au Land Cruiser Hardtop, tukio hilo halikutokea Arusha au mkoani Arusha kama msambazaji wa taarifa hiyo alivyofanya, kwani tukio hilo linaonyesha na limeandikwa na vyombo vya habari vya nchi hiyo, inaonyesha kwamba lilitokea nchini Sudani Kusini na vyombo vya kule viliripoti tukio hilo. Tungependa kutoa tahadhari kwa wahalifu kama hawa, waache kuleta hofu kwa wananchi, kwani kwa kufanya hivyo unaleta taharuki ambazo hazina msingi wala faida yoyote ile. Aidha, tungependa kusema kwamba watumiaji vibaya wa mitandao ya kijamii kama hawa, inabidi jamii iendelee kuwakumbusha kuwa kuna baadhi ya binadamu wenzao wenye magonjwa, na wanapopata taarifa za kushtua kama hizo wanaweza kupata madhara makubwa zaidi, hata kupoteza maisha. Jeshi la Polisi nchini tunapenda watu waendelee kutoa taarifa ili wahusika waweze kuchukua tahadhari au kuchukua hatua inayostahili, lakini zisiwe za kuzusha na kuleta taharuki kwa jamii. Jeshi la Polisi nchini linatoa wito kwa baadhi ya watu wenye tabia ya kutumia mitandao ya kijamii vibaya kuacha mara moja.
Tabia hiyo ya kuchukua matukio yaliyotokea siku za nyuma hapa nchini na nchi nyingine na kuyabadili kisha kusambaza na kuonyesha matukio hayo yametokea hivi karibuni hapa nchini.